Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyoulizwa hili swali kuhusiana na masala mazima ya kiuchawi, niweze kukwambieni wanafunzi wangu, uchawi upo, uchawi upo, na mashekhe mbalimbali wametuambia, wanawachuoni mbalimbali wametuambia, lakini hata ukirudi moja kwa moja katika Qur'ani utakuta kuhusiana na masala mazima ya uchawi. Leo labda nikwambieni tu kuhusiana na yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayosema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakayn wama unzila ala al-malakayn bibabila Harut wa Marut wama yu'allimani hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi. La ilaha illa Allah. Leo tutaishia hapa au tutakaa kwenye kipengele hichi? Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Kuna huu uchawi huu huwa unatumika sana ili wanafarikisha, wanatofautisha, wanawaweka mbali kati ya mume na mke, au kati ya mwenye kuposa na mwenye kuposwa. Kuna uchawi huu huwa unatumika sana, na hii ndio inaitwa sihru at-tafriq baina az-zawjain. Sihru at-tafriq baina az-zawjain huwa wanatumia sana imma mashaitan au imma majini, huwa wanatumia kati ya kuwatenganisha kati ya mume na mke. Na huu ni uchawi mbaya sana, na katika zama zetu hizi huwa zinatumika sana, na hata wale mke mwenza au niseme wake wenza huwa wanatumia vile vile chawi kama hivi ili kwenda kumtoa mke mwenziwe katika ndoa yake. Sasa chawi hizi huwa zinatumika kwa ajili ya kugombanisha, zinatumika kwa ajili ya kuwaweka mbali. Lakini sio hivyo tu, huwa chawi hizi huwa zinatumika biaqmi zawja, biaqmi azauja, yani kufanya yule mke awe tasa, wa adami hamliha, yani na kutoweza kubeba ujauzito yule mwanamama. Huwa zinatumika sihiri hizi sana. Lakini sio hivyo tu, kuna zile sihiru atafariqi baina almakhtuba wa khatibiha, yani huwa zinafanyika chawi mtu akiwa anataka kwenda kuposa sehemu fulani. Kuna wanawake wanafanywa uchawi, yeye kila siku anakuwa mtu wa kuposwa tu, lakini haolewi. Lakini na wanaume vile vile, kaposa kule kakataliwa, kaposa kule kakataliwa. Sasa hizi ni chawi mbaya, huwa zinatumika sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kama wewe mwanafunzi wangu zimeweza kukupata chawi kama hizi, niweze kukwambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tumefundishwa njia za kuweza kuondosha chawi kama hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, njia zipi hizo? Insha Allah tuweze kutafutana katika namba hizo hapo chini, insha Allah tutaweza kufahamishana kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afu.